Tafadhali usisahau kusubscribe chaneli hii, kubonyeza notification, kulike, kushare pamoja na kucomment. Alhamdulillahi alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam wa ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Wa ba'd. Naam, imekuwa ni ada kama ilivyo kawaida kukutana tena kwa mara nyingine tena katika chaneli yetu hii ya Dr. Yakut au Dr. Ghazali katika kupeana maarifa mbalimbali yanayohusiana na afya zetu. Naam, na leo ifuatayo ni tiba inayohusiana na mtu kukausha mafuta katika mwili wake pamoja na kupunguza unene pamoja na kupunguza uzito. Naam, twende katika mambo ya msingi kabla ya kutoa somo. Bismillahirrahmanirrahim. Dawa hii hupunguza sana mafuta, huchoma mafuta ya mwili. Dawa inayachoma mafuta ya mwili na kuondosha sumu za vitu vya viwandani kama vile vitu vya viwandani, madawa ya viwandani na sumu ambazo mwilini hazihitajiki ambazo baadaye huwa huleta matatizo ya kiafya. Kwa hivyo ni dawa muhimu sana ambayo itakusaidia kwa mambo mengi. Na uzito husababishwa na mambo mengi. Moja ni ujaaji wa mafuta mwilini, lakini pia na ukubwa wa viungo vya mwilini. Mfano, unamkuta mtu bandama lake ni kubwa, ini ni kubwa, pupu ni kubwa, kila kitu ambacho kipo tumboni ni kikubwa, kama unavyoona unapomchinja mnyama ukapata maini kilo 2, mnyama mwingine ukapata maini kilo 1, mnyama mwingine ukapata bandama nusu kilo, mwingine ukapata robo kilo, mwingine ukapata mapupu kilo 2, mwingine ukapata mapupu kilo 3. Kwa hivyo unene wa tumboni, unene wa mwili pia husababishwa na vitu kuwa vingi au vinene, vinene vikubwa kubwa vile vilivyopo ndani ya mwili wake, na mafuta kuwa mengi husababisha pia mwili kunenepa. Kwa hivyo mafuta yanapochomwa, yanapopunguzwa ndani ya mwili, huvifanya bandama kuwa dogo, kila kitu kwa kidogo kidogo, basi na tumbo la mtu hupungua na mwili wa mtu pia hupungua na mtu anakuwa na afya iliyokuwa nzuri. Ieleweke kwamba kadiri mtu anavyozidi kunenepa ndivyo anavyozidi kuwa na ubovu wa afya. Ifahamike hivyo, na kadiri mtu anavyozidi kuwa mwembamba ndivyo anavyozidi kuwa na uzuri wa afya. Lakini ieleweke pia kadiri mtu anavyozidi kukonda ndivyo pia anavyozidi kuwa na ubovu wa afya. Ehe, na mtu anavyozidi kuwa mwembamba ndivyo anavyozidi kuwa na uzuri wa afya. Ni maneno tata ambayo yamekaa kiutata, lakini nenda kwenye asili yako au asili ya mtu jinsi anavyokuwa. Ukiwa wewe ni mwembamba ndo asili yako, unavyozidi kunenepa basi ndivyo maradhi yanavyozidi kuongezeka. Na kama wewe asili yako ni mnene, unavyozidi kukonda maana yake ndivyo unavyozidi kuwa na matatizo. Kwa hivyo tunabaki katika asili. Kama wewe utakuwa una asili fulani, basi ubaki katika asili. Naam, bismillahirrahmanirrahim. Somo letu ni hivyo vitu ambavyo nimekutajia hapo katika nani iliyopita, kwamba utavikusanya hivyo vitu na utavichemsha katika maji. Utachukua maji lita 5 utachemsha pamoja. Sore ni maji lita 3 na kusti vijiko 7, zatari vijiko 7 na erikisusi vijiko 7 au vipande 7 7. Utachanganya pamoja, kisha utachemsha kwa maji hayo mpaka iive vizuri. Unaweza ukachuja ama unaweza ukaiacha ikapoa vizuri jikoni, na baada ya kupoa utatumia nusu glass kwa kutwa mara 5. Utatumia nusu glass kwa kutwa mara 5 mpaka dawa itakapokwisha, kisha utaandaa tena. Kisha utaandaa tena kwa mfumo huo na utatumia kwa mfumo huo mpaka pale utakapojihisi, utakapojiona kwamba upo vizuri, kwa maana ya umeridhika jinsi ulivyo. Lakini ni vyema ukaiandaa mara ya kwanza ikamalizika, ukaiandaa mara ya pili, kisha ukaiandaa mara ya tatu, alafu ukapumzika, ukatumia tena mwezi mmoja, ukakaa mwezi mmoja bila kutumia dawa hiyo, kisha ukaja ukaiandaa tena kwa wiki 3, kisha kwa mara tatu. Maana kusema mara tatu maana yake ni wiki moja, hiyo inaweza kuwa hivyo, au kwa lita 3 kwa nusu kikombe kutwa mara 5, maana yake ni siku 2 mpaka siku 3, dawa unaweza ukawa umeshaimaliza. Utaiandaa tena, utaiandaa tena, kisha utakaa mwezi mzima kwa kupumzika, kisha utakuja utaiandaa tena. Naam, fuata utaratibu huo, ni mzuri sana, na hiyo unatengeneza tu wewe mwenyewe hapo nyumbani. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.